A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bil amali bi ta'atihi tatibu alhaya wa tanzilu albarakat. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi wa uminu bihi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahiki kushukuriwa, sala na salamu zimfikie mtukufu wa daraja mpendwa wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na kila anayefuata njia yake kwa wema hadi siku ya malipo. Umma wa Kiislamu, nahnu alana fi ni'ma. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala katuletea neema adhim, neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neema hii ambayo walio wengi katika ndugu zetu Waislamu wenzetu walitamani kuidiriki neema hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala lam yuqaddir ala hadha. Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria kuipata neema hii. Tulikuwa nao ndugu zetu mwaka uliopita, tulifunga pamoja, tulifurahi pamoja, tulisali sala tarawehe pamoja, lakini wakatamani pia mwaka huu hapa waidiriki hii neema ili waongezee katika mizani hasanatihi, katika mizani ya mema yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa neema hii, bali neema hii katupa mimi na wewe. Kwa hiyo vipi tuitumie neema hii? Je, neema hii tuitumie katika yale ambayo hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala? Je, neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuitumie katika yale ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Je, neema hii tunaitumia wakati ambapo bado tunaendeleza ugomvi wetu ya ndugu hamsemeshi kaka, kaka hamsemeshi ndugu sababu ya mirathi? Neema hii tuitumie majirani hatuongeleshani sababu ya watoto au sababu ya vitu mbalimbali? Tabaan la. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutufundisha hivi, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajatufundisha hivi, bal Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kataka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuishi katika mawadda na mahaba, kwa sababu ni mwezi ambao umekuja ili kutaaluf, kuiunga ile mioyo. Kama tukitizama katika masuala ya kuftari au katika masuala ya kula, sote tunakula wakati mmoja. Hii ni dalili na upendo Allah subhanahu wa ta'ala katushushia ili upendo wetu uongezeke, kwa sababu miezi ya kawaida mtu anakula muda wowote anaojisikia, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala kataka atuweke katika kitu kimoja. Kwa hiyo katukusanya katika sehemu moja ambayo ni katika masuala ya iftar. Iftari sote tunatumia wakati mmoja, hamna anayetumia saa 10 wala saa 7, sote tunakula baada ya adhana ya maghrib. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tuendeleze haya mawadda ili Allah subhanahu wa ta'ala azitakabalie funga zetu, bal tusikae katika taasubil qulub, tusiweke taasubi za nyoyo ambazo zitatupotezea shima na shani ya funga zetu, kwani tukifanya hivi itakuwa mtu atakaa na njaa lakini bila kupata maslahi yoyote, kwa sababu wewe unafunga lakini unamchukia jirani yako, wewe unafunga unamchukia kaka yako mdogo wako, eti sababu nini? Mirathi. Uislamu haukutufundisha hivi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo tuishi katika mawadda, mahaba, tunaswali pamoja, tunafutari pamoja, tunaitana majirani. Unamuita mtoto wa jirani mwenzako, unamuita jirani yako, shekhe, kesho nakuomba njoo tuftari. Haya ndiyo mawadda na mahaba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayataka. Tunakaa katika safu moja, tunasali sala ya tarawehe. Haya ndio mawadda Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyataka na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umma ya Kiislamu, Tuzirekebishe nafsi zetu katika ayyam za mwanzo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya machache insha Allah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.